Katika siku ya leo, siku ya tarehe 14 mwezi wa kwanza. Nataka kumaliza mwaka mimi.
Ai, wakati ndo tumeanza mwaka mazee nini? Si poa. Yaani unatakiwa kwanza najua unashamsha shamsha zile eh.
Acha kabisa.
Yaani unabambika vibaya mno.
Unajua kwa nini niko na raha? Kwa sababu leo kuna Florence Mackenzie, kuna Charles Daniel, kuna Elikana Mbuya, kuna Mary Milimo, alafu kuna
Yes. Yes. Eh. Mm. Mm. Alafu kuna mwimbaji mmoja ananibariki sana ule wimbo Shalom. Lakini uko mbele sijui una
Charles Daniel wewe. Alafu kuna mwingine anaitwaje?
ananibariki sana ule kaka mimi. Mm.
Anapigaga za Michael Jackson hivi.
Mm. Eh.
Anaitwa nani?
Sijamuelewa vizuri kwa sababu, lakini unajua waimbaji wako wengi sana katika visiwa hivi vya Zanzibar. Waimbaji ni wengi na kila mwimbaji Mungu amemuita kwa nafasi yake na anafanya wajibu wake vizuri.
Alo mimi nikimkumbuka nitamtaja.
Lazima kwa sababu ni moja ya kumhamasisha msikilizaji alikuwa nyumbani aanze kujisogeza pale viwanjani sasa hivi.
Okay, asante sana mpenzi msikilizaji, nikwambie kwamba tamasha hili la kusifu na kuabudu ni mwanzo wa maandalio ya kongamano la siku 42. Kwa hiyo siku ya kesho muda wa saa 9 tena tunaamusha na mhubiri mzuri kabisa kutoka pale Tanga.
Oh my God, natamani kuwepo.
Anaitwa Daniel Daudi.
Daniel Daudi nahisi anatetemesha, yani mpaka shetani anapata kujua kule alipo.
Unajua mimi napenda mambo yake kwa sababu wachawi unajua anawahitaji. Anawaita mende, kunguni, viroboto, chawa, takataka.
Hawana nguvu. Yani ndio kwa maana ana mamlaka ya jina la Yesu alile nalo, kwa sababu yani I don't know, siwezi kueleza zaidi lakini
Hebu mpenzi msikiaji, nikualike uje ukutane na mtu kama huyo. Mtu kama huyo amepewa neema na Mungu kwa namna ya pekee sana. Anahubiri mahali mbalimbali. Yeye ni mtu ambaye alikuwa na imani yake ya mwanzo na ana shuhuda nyingi mbalimbali. Alikuwa na ukimwi akapona.
Oh my God.
Alikuwa yeye ndo ameathirika na madawa ya kulevya, basi akapona akaacha.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my. Kwa nini wiki ijayo tusimwite hapa akaja akatupa testimony ya watu wakapata kujua ushuhuda wake?
Yaani ni mtu ambaye ana ushauri mkubwa. Sasa wewe unauliza tena wakati Jumapili atakuja hapa.
Eh? Itabidi tumwalike Jumapili. Lazima Jumapili aje atupe testimony, yani mambo ya ushuhuda, watu wabarikiwe kwa namna moja ama nyingine.
Hivi ninavyoongea sasa hivi yuko safarini, anakaribia Dar es Salaam kufika.
Mm. Aha. Oh my God. Ni kitu.
Kwa hiyo kesho mapema asubuhi ametia nanga atia nanga Zanzibar.
Mm. Ametia nanga Zanzibar.
Kwa hiyo kesho
Eh.
wewe acha nisiseme sana.
Unajua ukiongea mengi unaonekana kama mwanasiasa, lakini ni vizuri ukaanza kujisogeza pale kanisani.
Simpambii mtu maneno, ila Mungu mwenyewe anajua.
Kabisa.
Zaidi kabisa ni kwamba nina salamu kutoka kwa mchungaji Gabriel Joseph Marwa.
Ehe, tupatie.
Anasema kwamba watu wote wa Zanzibar wanaalikwa kufika kwenye kongamano.
Yes. Mhm.
Kongamano litakuwa ni kongamano la majibu, sawa?
Mhm. Yes.
Kongamano la target, yani shabaha na faida, sawa?
Mm. Faida.
Kwa hiyo tegemea faida, kwa sababu Mungu hajawahi kukuweka duniani ili uishi kwa hasara, uishi kwa faida.
Oh my God.
Kwa hiyo hakikisha unakuja mahali pale Mbweni, kutana na muujiza wako.
Really kabisa. Mm. Kabisa.
Lipo jambo ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya kwako tu.
Exactly.
Yaani ukishafika utajua ni nini ambacho Mungu anasema na wewe.
Kabisa. Mm. Na Mungu atakwenda kukufungua katika maeneo mengi tofauti tofauti.
Ya, lazima Mungu akufungue kwa sababu Mungu hawezi kuacha kufanya, kwa sababu yeye amesema sio dhalimu.
Mm.
Yeye si mwanadamu hata aseme uongo.
Yes. Exactly. Yeah, kabisa.
Yeye anafanya kwa wakati na kwa majira.
Mhm. Mhm.
Ukimuita leo anatokea leo.
Mm. Ya kabisa.
Yani yeye amesema miaka 1000 sawa sana nini?
Hey, kama ni siku moja tu.
Siku moja tu. Alafu siku moja ni sawa sana miaka.
Miaka 1000.
Yeye hachelewi wala hawaishi.
Wala hawahishi kabisa.
Anafanya kwa majira yake na kwa wakati wake. Huwezi kumlazimisha wala huwezi yani ukishaomba.
Amina kabisa. Mm.
Ndio maana Biblia inasema kwamba ukishaomba unaamini ya kwamba umepokea.
Mm. Kabisa.
Hiyo ndio imani.
Na imani huanzia ndani ya nafsi yako kwanza, inaanza ndani ya moyo wako, halafu unaileta katika ulimwengu wa kawaida. Yani unaianzia kwanza kuifikiri na unaiweka ndani ya moyo wako, halafu unaileta katika ulimwengu huu wa kawaida. Hiyo ndio imani inayofanya matendo, inayoishi.
Hatari sana. Du! Inayoishi.
Yes.
Mpenzi msikilizaji, nikualike. Hebu nikuulize swali.
Mhm.
Hivi wewe ukitoka hapo unaenda?
Oh my God. Niende wapi kwanza zaidi ya kwenda nani Mbweni, nikapata kumshuhudia dadangu Florence Mackenzie kwa mara nyingine tena. Yaani katika mtu ambaye mimi sitaki kuwa mnafiki na sitaki kuwa mwongo. Yule dada ananibariki bwana.
Anakubariki kivipi?
Ananibariki. Ananibariki. Na katika uimbaji wake mimi namuona wa kimataifa, siku sio nyingi, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anajishusha, huwa hataki kujipandisha kama waimbaji wengine. Unajua waimbaji sasa hivi wa Injili ni wanajikweza kuliko hata Mungu mwenyewe hajawakweza. Sasa huyu dada Mungu alimpa kipawa na karama ambayo Mungu anaitumia na watu tunaiona.
Sababu ni mwimbaji ambaye anajishusha, sio
Mimi niseme Florence Mackenzie, popote pale ulipo, basi unamsikiliza Christopher anapokumiminia sifa, anakumiminia sifa, anakumiminia.
Ananijua. Ananijua.
Na mimi najua leo wewe ndo MC wangu na wa tamasha la kusifu na kuabudu. Kwa hiyo najua kuna vitu vitashuka, kuna maneno mazuri ya kumfariji mtu anayesikiliza atakwenda kupata.
Of course.
Kwa hiyo niwaalike watu wote basi, karibieni.
Na mtu hata juta kuweko pale, kwa sababu hata kwa nini nimeenda pale nimepoteza muda.
Sasa hivi
Hutajuta muda wako, kuna kitu utapata msikilizaji, nakwambia.
ajute kwa sababu gani?
Kuna watu wengine tumefikiria pale tumeenda kwamba tuna vitu tutavipata, kumbe haviko. Hakuna. Yani pale utakwenda kubarikiwa na muda wako utakao kutumia pale, hautajuta. Badala yake utasema mbona muda ulikuwa mchache, tupateni tuongeze muda mwingine. Hilo ni neno ambalo mimi nakwambia, na nazungumza hivi kwa sababu nina ushahidi wa hichi kitu ninachokizungumza.
Mpenzi msikilizaji, tuma message yako basi katika 0653 37 62 20, 0653 37 62 20, alafu na mimi nitapeperusha ujumbe wako katika mahali hapa kwenye Radio Swahiba FM 102.9 utapata kujisikia tutakutaja.
Yaani kwa Yesu kuna raha bwana. Acha tu nikwambie, kwa Yesu kuna raha sana.
Tutakutaja. Hebu kwanza nataka kukuuliza swali.
Yes.
Wewe unachukuliaje kongamano la siku 42? Na wiki mbili zilizopita nimekuwa na watu hapa tunazungumzia habari ya kongamano.
Aha. Aha.
Nafikiri wewe hukuwepo na sijui kama ulipata nafasi ya kutusikiliza japo kwa njia ya WhatsApp, YouTube nini.
Mimi niliaga. Sikujua kwa kujua kwamba, kwa sababu kuna kipindi fulani redio yetu haikuwa inasikika online, kuna kipindi ilikuwa inasikika online. Sasa sikuwa na taarifa kwamba sasa tunapatikana pia kupitia online. Lakini nimekosa kitu, nisikufiche, nimekosa kitu. Kama light ningekuwa najua kule ambako tuko mbali masafa ni kidogo kusikika inakuwa ni shida usikivu wake. Kwa hata ningeingia kwenye internet nikawapata vizuri na mimi nikabarikiwa na mimi nikawa ni sehemu ya baraka katika kipindi.
Safi sana. Basi tuliambiwa hapa mahali pale Mbweni siku ya leo kuna tamasha. Lakini likishaisha tu tamasha kesho saa 9 mpaka saa 12 ni mkutano wa kongamano. Mkutano wa kongamano utaenda sambamba na ushauri. Watu watakuwa na counseling asubuhi kuanzia saa 1 saa 3 asubuhi mpaka saa 6 watakuwa na ushauri.
Counseling nani? Na hiyo tu hapo, subiri kidogo, ni mambo ya ushauri, ni personal, yani ni wewe na mchungaji unaweza kupata nafasi ya kumweleza vile vitu unavyopitia na unahitaji counseling ya namna gani ili utoke sehemu moja kwenda nafasi sehemu nyingine.
Yaani watu watashauriwa personal, yani wewe na mchungaji. Yeah. Yes.
Yes, ni kitu ambacho kizuri sana ambapo watu wengi wao wanakosa. Unajua anaenda kanisani lakini kuna mtu anataka kumueleza hata mchungaji, bwana mimi nina tatizo fulani, unanisaidiaje? Kweli nimekuja kanisani nataka maombi lakini bado maombi nimepata. Baada ya kupata maombi unanisaidiaje sasa kwenda kuishi ili hili tatizo lisirudi tena?
Yeah,
Unajua ni kitu kizuri sana hicho.
unajua pia ni nini? Unajua unapokuwa mtu ambaye umepokea imani na mtu ambaye unapokuwa mtu wa imani unatakiwa kupata utawezaje kuelewa mambo ya imani kama hujawahi kuwekwa darasani na kufundishwa na au hujawahi kushauriwa, hujawahi kuambiwa imani hasa inatakiwa kuwa unatakiwa uwe mtu wa namna 1 2 3.
Yes.
Kama huelewi unawezaje kujua?
Ni viko vimegawika vya aina mbili, ni kwa msaada wa haraka haraka. Kuna ile mtu anapita kwenye wakati mgumu ama kuna makando kando fulani, si ni mimi unaona nimeokoka hapa, si ndio? Lakini ninayoyapitia ninayajua mimi mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Sasa kuna vitu nataka nionane na pastor ili anishauri mimi na yeye jinsi ya kuishi na wokovu wangu, jinsi ya kutembea na Yesu wangu na jinsi ya kusimama na imani yangu. Sijui unanielewa? Nataka sasa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kuna vitu ambavyo kama mtu alikuwa labda mlevi, unajua kuna bado lile pepo la pombe halitamwacha kwa leo tu na kesho. Itakuja kiu, lakini sasa je, ukisha kwenda pale kwa mchungaji akakupa mbinu za kuweza kukabiliana na jinsi ya kushinda hizo pombe, jinsi ya kukaa, jinsi ya kusimama, jinsi ya kujiepusha na hivyo vitu. Ni vitu ambavyo ni watu wengi huwa wanakosa, lakini kwa mtu akienda pale kwa mchungaji by private akitaka ushauri na maombi, yani nakuhakikishia ana move step, ni inakuwa historia mpya sasa katika maisha yake.
Asante sana, na nafikiri kama unakuwa unasikiliza vizuri unapata kuelewa ni nini ambacho tunakikusudia.
Na kwa nini nazungumza hicho? Mimi mwenyewe ni mmoja ya shuhuda. Nina shuhuda nyingi sana za maisha yangu. Kuwepo hapa ni kwa neema tu ya Mungu. Unajua nimepita mambo mengi sana, lakini ni Yesu aliye ndani yangu, lakini pia na ushauri wa wachungaji wangu, hasa mchungaji wangu kiongozi Pastor Dickson Kaganga. Ndio leo unanifanya kusimama hapa leo nilipo.
Hivi hebu niambie, mimi tulianza kufahamiana mwaka gani?
Yes. Ni mwaka 2008 kwa mara ya kwanza kumkiria Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ilikuwa ni mwaka 2008 tarehe 22 mwezi wa 6.
Asante sana. Akiongea hivyo Chris, mimi navuta mbali sana kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa na changamoto fulani hivi.
Of course sana.
Na katika changamoto hizo sisi ndo tulimpata wakati huo ambapo bado kabisa bado mpya mpya.
Na ulokole sio lele mama, wokovu sio lele mama.
Ni kazi ya kujikana mwenyewe, alafu unaamua kumfata Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Ulokole ni kujikana kabisa. Yaani unaanza, yes. Na changamoto huwa hazikatiki. Changamoto ndo, yani kila unapopata changamoto ndio unapanda daraja zaidi au unapanda ngazi ya juu zaidi.
Asante sana mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, basi endelea kutuma meseji katika 0653376220. Na mimi nitaisoma meseji yako na kuipeperusha mahali hapa. Nafikiri ya kwamba utajisikia vizuri na utajisikia vizuri zaidi. Mpenzi msikilizaji, niseme tu ya kwamba siku hazisimami, zinakwenda na mkutano wetu unaendelea, na kama wewe ni mtumiaji wa mitandao basi utakuwa umeshaona. Kama hujawahi kuona basi hebu andika,
Ameshasikia, sisi ndo kama hizi tulikuwa hewani.
ameshasikia. Au unaweza kutuka ukitaka kujua namna ni kongamano liko wapi na nini, location ile, tembelea pia kwenye ni search tu, andika Joseph Misungwi.
Labda location, yes, location.
Joseph Misungwi, ukiandika tu Joseph Misungwi, ukianza tu Misungwi majina yatakuja pale, alafu kliki, alafu fungua pale, utaona tangazo zuri, matangazo mengi mbalimbali ya mkutano wa Injili unavyoendelea.
Yaani hapo unazungumzia Facebook ama unazungumzia Instagram?
Naongelea Facebook.
Aha.
Anitafute personal, yani mimi mwenyewe.
Yaani unatakiwa kwanza mtu anatakiwa kuelewa anasema ni kusearch sehemu gani, maana siku hizi social network zipo nyingi.
Search Facebook.
Asante sana msikilizaji wangu, lakini kwamba kwanza turudi tuende tukamwone kaka yetu Josephat Misigaro akituambia kwamba ambatana.
Yes.
Ambatana na Yesu msikilizaji, ndani ya mwaka huu na kuhakikishia Bwana anakwenda kukufanya upya zaidi. Kile shetani alichoking'ang'ana kwa muda mrefu katika maisha yako, Bwana nani shetani anakwenda kukiachia na kinakwenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Yes.
Yes.